Leo Afrika Kusini pamoja na Afrika kwa ujumla tumepoteza kipaji kikubwa sana, mwanadada Bulelwa Mkutukana almaarufu kama Zahara. Mwanadada huyu bana amefariki dunia usiku wa kuamkia leo, na kifo chake kilitangazwa na waziri wa utamaduni na sanaa wa Afrika Kusini Zizi Kodwa. Lakini kabla ya kifo cha mwanadada huyu Zahara, wiki mbili nyuma, watu wengi bana walimzushia kifo zaidi ya mara tatu kwamba amefariki dunia, mpaka familia ikatoka hadharani na kusema kwamba hajafariki dunia, lakini anasumbuliwa na matatizo ya ini. Hivyo alikuwa anaomba tumuombee na tusimnenee mabaya, kwa sababu bado Zahara anapambana na afya yake haiko sawa. Zahara bana anasemekana kwamba amefariki kwa tatizo la ini ambalo amehangaika nalo kwa muda mrefu, lakini wiki mbili nyuma ndo alizidiwa na familia ikamchukua na kumpeleka hospitali iliyokuwepo jijini Johannesburg nchini Afrika Kusini, na mpaka umauti ukamkuta katika hospitali hiyo. Zahara alishawahi kuweka wazi kwamba aliwahi kuathirika na unywaji pombe kali kupita kiasi, kiasi kwamba ulimpelekea matatizo makubwa sana na kusababishia kuyumba kimuziki na kupoteana kabisa, na mpaka baadaye alivyofanyiwa counseling nini ndio baadaye akaanza kurudi tena kwenye tasnia yake. Lakini Zahara watu wengi wanampenda kwa sauti yake, mwonekano wake yuko vizuri sana, na huwa anaimba live, amejizolea umaarufu huo kuimba live, na nyimbo zake nyingi sana zimekuwa zikifanya vizuri kama nyimbo ya Loliwe. Kwa hiyo kifo cha Zahara bana kimesababishwa na ugonjwa wa ini ambao umesababishwa na unywaji pombe kali kupita kiasi. Pombe ndo zimesababisha maini kuharibika na maini ndo amepelekea kifo cha Zahara. Zahara bana atakumbukwa kwa mengi sana. Amewahi kuwa kushinda tuzo mbalimbali. Kuna albamu yake moja imewahi kufanya vizuri sana ambayo hiyo nyimbo ya Loliwe ilikuwepo humo. Zahara kila alipoenda alikuwa anapiga lile gitaa lake live na alikuwa ana perform vizuri sana kiasi kwamba alikuwa anawavutia watu wengi sana. Unywaji pombe kupita kiasi ni hatari kwa afya yako, mara nyingi imekuwa ikiongelewa hivyo, lakini hii tumelithibitisha leo baada ya kuondokewa na mpendwa wetu ambaye alikuwa anatuburudisha kwenye kiwanda cha muziki hapa barani Afrika na nje ya bara la Afrika. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Amen.